Kutoka Washington DC, hii ni Duniani Leo, robo saa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Jina langu ni Kennes Bwire. Muhtasari. Nchi za Ulaya zaeleza wasiwasi wa ongezeko la wakimbizi wanaoingia bara hilo, huku wahamiaji zaidi wakiwasili Spain baada ya kukataliwa Italia. Wadadisi wa siasa wanazungumzia ripoti ya utafiti inayoonyesha kupungua kwa umaarufu wa rais wa Tanzania John Magufuli. Wizara ya Hifadhi ya Mazingira ya Marekani hivi leo Ijumaa itakuwa na uongozi mpya kufuatia kujiuzulu ghafla kwa Waziri Scott Pruitt. Rais Donald Trump anasema naibu wa Pruitt Andrew Wheeler atashika wadhifa huo kama kaimu mkuu wa EPA. Pruitt alijiuzulu jana Alhamisi baada ya kushutumiwa kwa kashfa kadhaa za ukiukaji wa maadili. Pruitt aliandika barua ya kujiuzulu kwa Rais Trump kuwa mashambulizi yasiyokwisha kwake mwenyewe na familia yamemfanya kuchukua hatua hiyo. Maafisa wa serikali kuu wanaangalia masuala kadhaa yanayomzunguka Pruitt, ikiwemo kutumia fedha za walipa kodi kwa kusafiri kwa ndege kwenye daraja la kwanza na kuamuru ofisi yake iwekewe vifaa vya kuzuia sauti vilivyogharimu takriban dola 43,000. Lakini wana mazingira wanasema hakuna kashfa ambazo ni muhimu sana kama azma ya Pruitt kwa idara hiyo ambazo zina azma ya kulinda anga na maji. Hisia mseto zimetolewa kutokana na ripoti ya utafiti uliofanywa na shirika la Twaweza nchini Tanzania unaonyesha kwamba umaarufu wa Rais John Pombe Magufuli umepungua kwa asilimia 41 kutoka asilimia 96 mwaka 2016 hadi asilimia 55 mwaka huu. Kulingana na utafiti huo, umaarufu wa Rais Magufuli umepungua maeneo ya mashambani na hata mijini, idadi kubwa wanaokosoa utawala wake wakiwa vijana, hasa kutokana na msimamo wake mkali dhidi ya uhuru wa kujieleza na wanasiasa wa upinzani. Abdu Shakur Abud anaeleza zaidi.
Kwa hiyo kurudi hapa.
Taasisi ya Twaweza huko Tanzania imetoa matokeo ya utafiti wake aina mbili kuhusu demokrasia, ikionyesha kuwa wananchi wengi nchini humo wanadhani uhuru wa kisiasa umepungua katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Akitoa ripoti ya matokeo ya utafiti iliyokusanywa kutokana na maoni ya wananchi kuhusu siasa za Tanzania na vielelezo kama kushiriki katika maandamano, mkurugenzi wa Twaweza Aidan Eyakuze anasema kuwa wananchi wanahisi uhuru kwa vyama vya upinzani kufanya mikutano na kutoa maoni yao umepungua kwa asilimia 64, wakati uhuru wa vyombo vya habari kukosoa au kutoa habari za maovu ya serikali umeshuka kwa asilimia 62.
Wananchi wanaeleza nini maana ya ushiriki kama kuhudhuria? Wananchi wengi wanasema ushiriki wao ni kuhudhuria kwenye mikutano na kushirikishwa katika kufanya maamuzi. Asilimia 53 wanasema ni kushiriki kwenye mikutano na kufanya maamuzi. Asilimia 31 29 ni wale ambao wanasema kushiriki kwangu ni kujitolea nguvu kazi kwenye shughuli za maendeleo au kutoa michango ya fedha ya hiari kwa serikali. Kwa hiyo kushirikishwa ni kufanya maamuzi au kutoa kujitolea nguvu kazi au hata michango ya kifedha kwa serikali.
Utafiti huo pia unaonyesha uungwaji mkono wa Rais John Magufuli umeshuka kutoka asilimia 95 mwaka 2016 mpaka asilimia 55 mwaka huu, licha ya wananchi wengi bado wanaunga mkono chama tawala cha Mapinduzi. Wakichangia baada ya kuwasilishwa kwa taarifa hii, wadau wamekuwa na maoni tofauti na kutaja sababu za hali hii.
Kati ya vitu ambavyo vinafanya rais umaarufu wake ushuke ni pamoja na mwenyewe kutokutaka kutengeneza ile kitu ambayo amesema ni heshima pamoja na hekima mbele ya jamii anayoiongoza. Tumeshuhudia jana na juzi akitoa matamko makali sana kwa wabunge walioko mikoa ya Mtwara na Lindi kwamba muda wote anaweza kuwanyang'anya kadi zao. Akaenda mbali zaidi akamwambia mpaka waziri mkuu kwamba mngefanya hiki mnachokifikiria ningeanza kumpiga shangazi yako. Haya maneno anayatoa mbele ya jamii inayomzunguka. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo vinapotezea yeye kwenda kukubalika.
Katika matokeo hayo pia kumetajwa makundi yasiyofungamana na upande wote, ambapo uhuru wa kupaza sauti na kufanya mikutano umeshuka kwa asilimia 58, huku nusu ya wananchi wakisema kuwa wanaona hawana uhuru wa kuonyesha mitizamo yao ya kisiasa. Kuhusu uungaji mkono wa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi, matokeo yameonyesha kuwa asilimia 84 ya wananchi bado wanaunga mkono kuwepo kwa demokrasia ya vyama vingi.
Kadiri approval rating ya Mheshimiwa Rais inavyoshuka ni reflection ya ugumu wa maisha inavyopanda. Kwa hiyo hali ya wananchi kiuchumi ni ngumu, hali ya wananchi kimaisha inaendelea kuwa ngumu. Serikali inatoa takwimu kwamba uchumi unakuwa. Contradiction.
Na kwa mujibu wa Twaweza, maoni hayo wananchi yamekusanywa kutokana na wananchi 1242 kutoka kote nchini kwa njia ya simu za mkono katika mwezi Aprili mwaka huu.
Meli ya uokoaji yenye wahamiaji 60 waliokolewa kutoka kwa boti za mpira katika bahari ya Mediterranean iliwasili katika bandari ya Uhispania siku ya Jumatano baada ya kukataliwa nchini Italia na Malta. Maelfu ya wahamiaji wamekuwa wakiwasili kwenye fukwe za bara Uropa mwaka huu, na nchi za kusini mwa Uropa zimekuwa zikikataa kuwapokea zikitaka kuugawa mzigo wa kuwatunza. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Zlatica Hoke ameandaa ripoti ifuatayo inayosomwa na Hadija Riami.
Meli ya Open Arms ilitia nanga katika bandari ya Barcelona kaskazini mashariki mwa Spain baada ya safari ya siku 4. Abiria wake ni wahamiaji ambao walichukuliwa kutoka kwenye boti za wafanya magendo kwenye pwani ya Libya, lakini walikataliwa kutia nanga nchini Malta na Italy. Waokozi wanasema kwamba Malta na Italy hivi sasa wamekana kuwanyima ruhusa ya kutia nanga kwa boti zao ambazo zinatumiwa na makundi yasiyo ya kiserikali, na matokeo yake watu wengi hufariki baharini.
Pues son 60 personas que
Tumefanikiwa kuwaokoa wahamiaji 60. Kwa bahati mbaya, kiasi cha watu wengine 500 wamefariki katika muda wa siku 4 zilizopita wakijaribu kuvuka kutoka Libya kuingia Ulaya.
Nchi za Ulaya zenye pwani zimekosolewa kwa kukataa kuruhusu wahamiaji kushukia katika nchi zao.
Mirad, durante estos últimos 6 meses.
Katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, watu 50,000 wamewasili Ulaya kutoka Afrika Kaskazini kupitia bahari ya Mediterranean. Je, sisi si watu takriban milioni 500 barani Ulaya ambao tuna uwezo wa kuhimili kuwasili kwa watu 50,000? Mipaka na safari hii ni mfano mzuri. Mipaka tuliyonayo Ulaya si ya Wagiriki au Wataliani au Wahispania, ni mipaka ya Ulaya.
Lakini wimbi la wahamiaji kutoka Afrika huenda lisisite kwa miongo kadhaa, na watu wengi Ulaya wana wasiwasi kuhusu mzigo ambao wanauleta. Harakati dhidi ya wahamiaji zimeongezeka na baadhi ya nchi zinakataa kuwapokea wahamiaji hao. Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel amesema katika mahojiano hivi karibuni kwamba mataifa yanayoitwa ya mstari wa mbele yanahitaji msaada wa kuwashughulikia wahamiaji.
Die Transitzentren haben eine Begrenzung.
Vituo vya muda viko vichache kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu tunaruhusiwa kuzuia uhuru wa mtu kwa muda wa saa 48 tu. Hiyo ina maana kwamba ndani ya muda huo ambao ni mpaka mwisho wa siku ya pili, kuhamishwa kwa mtu katika nchi nyingine lazima kuwe kumekamilika.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anashinikiza kuundwa kwa vituo vya kuwashughulikia wahamiaji huko Afrika Kaskazini kusudi wale tu ambao watapewa hifadhi wanaweza kufika Ulaya.
What we have to do is obviously first.
Tunachotakiwa kufanya kwanza kwa hakika ni kupambana na wafanya magendo. Hicho ndicho kipaumbele changu, ndicho tunachofanya huko Sahel. Tunataka kufanya hivyo na serikali ya Libya. Ndiyo maana lazima turekebishe hali nchini Libya, haya yote yaishe.
Nchi za Ulaya kwa muda mrefu zimeitaka Libya kufanya mengi zaidi kuzuia watu wanaofanya magendo ya binadamu kwenye fukwe zake. Lakini biashara haramu inashamiri huku watu wenye shida wakitoa fedha nyingi ili kuingia kwenye boti hizo ambazo huenda zikachukua maisha yao au pengine zikawafikisha kwenye maisha bora Ulaya.
China leo Ijumaa imeishutumu Marekani kwa kuanzisha vita kubwa vya biashara katika historia ya uchumi wa nchi hizo mbili, huku nchi hizo zikiwekeana vikwazo vya ushuru wa bidhaa wa mabilioni ya dola. Utawala wa rais wa Marekani Donald Trump umesema asilimia 25 ya ushuru unalenga makampuni 800 yanayozalisha bidhaa mbalimbali kutoka China. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China amesema nchi yake inalazimika kujibu mashambulizi kwa ajili ya ushawishi wa taifa na watu wake. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani yuko Korea Kaskazini kwa ajili ya mazungumzo zaidi kuhusu kumaliza kabisa programu za silaha za nyuklia, huku kukiwa na taarifa kutoka shirika la upelelezi la Marekani kwamba kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anaendeleza miundombinu kwa ajili ya programu hizo. Pompeo anafuatilia kuhusu ahadi alizotoa kiongozi wa Korea Kaskazini kwenye mkutano wa mwezi uliopita na rais wa Marekani Donald Trump akidai kuachana na harakati za nyuklia katika peninsula ya Korea. Idadi ya vifo katika boti iliyokuwa imebeba watalii iliyozama huko Thailand imeongezeka na kufikia zaidi ya 20. Ajali hiyo imetokea katika kisiwa cha Phuket na kundi la waokozi linajaribu kuwapata watu 29 ambao hawajulikani walipo. Hata hivyo, jeshi la majini la Thailand linasema wazamiaji wamepata miili kadhaa katika boti hiyo iliyozama kwenye bahari. Boti ilikuwa imebeba watu 105 wakiwemo watalii 93, wafanyakazi 11 na mwongozaji mmoja wa safari. Takriban watu 12 wamelazwa hospitali. Na Mexico inaomboleza vifo vya watoto 24 waliouawa na milipuko katika maduka ya fataki kwenye mji kaskazini mwa mji wa Mexico. Baadhi ya wafanyakazi wa shirika la uokozi waliojitokeza kusaidia nao waliuawa katika tukio hilo. Majengo manne yaliharibiwa na mlipuko ambao pia ulijeruhi watu 40 kwenye mji wa Tultepec.
Idi Ligongo anakuletea habari za michezo. Kwako Idi.
Shukran kabisa Kennes Bwire. Ni kwamba China sasa inataka kuandaa kombe la dunia ambapo mpaka sasa kuna kampuni kubwa ya China Hisense ambayo imemwaga fedha nyingi katika udhamini wake wa kombe hili la dunia linaloendelea. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Nielsen Sports ambayo hujihusisha na uchunguzi wa maoni inasema kwamba fedha za China zimesaidia shirikisho la kabumbu duniani FIFA kutokosa mapato katika sehemu nyingine duniani baada ya kuwepo kwa kashfa ya rushwa iliyoikumba FIFA. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa unaonyesha kwamba FIFA imefanikiwa kukusanya kiasi cha dola milioni 200 zaidi kuliko kiwango ambacho shirikisho hilo lilitazamia. Mapato ya hayo yaliyopatikana yanafikia takriban dola bilioni 1 na milioni 650 ya udhamini. Maelfu ya mashabiki wa soka nchini Qatar ambayo itakuwa mwenyeji wa kombe la dunia mwaka 2022 wanadai wanapendelea zaidi kuangalia mechi katika sehemu maalum zinazoleta hali sawa na walio uwanjani. Mashabiki kutoka mataifa mbalimbali walifuatilia mchezo wa Brazil na Mexico katika eneo hilo. Takriban mashabiki 50,000 wametumia maeneo hayo mjini Doha toka mwanzo wa kombe la dunia Juni 14. Serikali ya Qatar imetangaza mipango mingi ya kukuza michezo kwa umma kwa kuwa na ari ya kushiriki michezo kwa mujibu wa mkakati wa maendeleo wa nchi wa mwaka wa 2011. Hii ni mara ya pili kwa Qatar kuanzisha maeneo hayo na sasa inajipanga kuandaa kombe la dunia la mwaka 2022 wakati hili sasa likiwa linaelekea ukingoni katika hatua ya robo fainali. Tukiangalia tenis, mchezaji nambari 1 wa mchezo huo kwa wanaume Rafael Nadal amepinga mipango ya kuanzishwa muda wa kupiga mpira katika mashindano ya Wimbledon mwaka ujao baada ya kumtoa kwa haraka mchezaji wa Israel Dudi Sela kwa raundi ya kwanza. Mashindano ya US Open yanatarajia kuanzisha muda maalum wa kupiga mpira wa sekunde 25 kati ya pointi na kuna uwezekano Wimbledon ikafungua kesi. Nadal ambaye mara kadhaa amekuwa akiadhibiwa kutokana na kucheza taratibu katika kipindi chote alichocheza, amesema kwamba haungi mkono utaratibu huu. Wakati akipinga hilo, alieleza mchezo wake wa fainali wa Wimbledon na Roger Federer mwaka 2008 unaochukuliwa kuwa bora zaidi nchini Uingereza ulitumia saa 4 na dakika 48. Basi ni hayo tu katika michezo, kwako Kennes Bwire.
Shukrani Idi, hayo ndio tumekuandalia kutoka meza ya duniani leo mtazamaji. Hadi wiki ijayo, jina langu ni Kennes Bwire. Uwe na wikendi njema.